Kwa majina naitwa Mlebinga Andrea. Nataka kumshukuru Mungu wangu kwa makuu ambayo alinitendea. Ilikuwa mwezi wa 12 tarehe 10. Nilikuwa nyumbani kwangu. Yaani nilianguka tu ghafla kule chumbani, nikaanguka tu ghafla. Yaani ni bahati nzuri kwa sababu nilikuwa na kaka yangu alikuwa mle ndani ya nyumba. Sasa na mwanangu wa kwenye mapaja alikuwa analia. Alianza kulia hiyo siku ambayo nilianguka. Akaanza kulia, akatoka nje, akaniacha mimi niko kule chumbani. Akaenda mjomba wake akatoka kule chumbani kwake, akaanza kumuuliza unalia nini? Akasema namlilia mama. Akamuuliza mama yako yuko wapi? Akamwambia mama yuko chumbani. Sasa kaka yangu kweli alikuingia kule chumbani, akanikuta mimi nimedondoka kule, akaanza kuniamsha. Akaniamsha, akaniamsha, sikumuitika. Kwa kweli namshukuru Mungu sana kwa ajili yeye alikuwepo mle ndani. Sasa hicho kipindi akaanza baada ya kuniamsha, sikuamkaga, lakini nilishukuru Mungu sana kwa ajili alichukua simu akaanza kuwapigia wakina mama wa maombi, yaani sehemu zote mbalimbali hivi akawapigia simu, na nilishukuru sana kwa ajili yote walimfikia. Kuna wamoja, baadhi ya wamoja walimfikia wakanifanyia pale maombezi, lakini hali yangu ilikuwa haibadiliki. Mpaka mjomba alipofika pale akasema pana, hali ya huyu mtu haibadiliki, hata tumpeleke hospitali. Wakanipeleka moja kwa moja hospitali. Na hapo hospitali waliponipeleka nilifanya wiki 2 niko kitandani pale hospitali tu. Yaani mpaka wale wa dokta walikuwa washaanza kata tamaa, wakaambia mjomba eti huyu mtu wako haponi. Kwa hiyo tunaomba umuache tu uende nyumbani. Lakini nilishukuru Mungu sana kwa ajili kile ambao kilipomshukia mjomba alikuwa ni Mungu. Mjomba akakataa akasema mimi siwezi enda nyumbani. Siwezi enda nyumbani kabisa mpaka nimuone jinsi atakavyokata roho. Yaani hapo nilimshukuru Mungu sana. Nilikaa hapo kitandani wiki 2 mpaka nikaamka kwa mapenzi ya Mungu. Namshukuru Mungu sana. Kwanza mjomba wangu kwanza alipata moyo wa kuikaa pale hospitali ambapo nilipokuwa nimekaa mpaka aone jinsi nitakavyokata roho. Hapo nilimshukuru sana sana sana. Lakini namshukuru Mungu kwa makuu ambayo alionitendea. Hapo kitandani, kipindi nilikaa hapo kitandani, yani kipindi nilikuwa nimefuata mashuhuda yote, nikawa nimefuata mchungaji Robert kwenye TV, hata kwenye simu yangu nikawa nimemfuatilia kwenye YouTube. Yaani nilijisikia sana vizuri kipindi alipokuwa ameponya wagonjwa, hata mahubiri yake nilifurahiwa nayo, ikawa imenigusa kwenye moyo wangu. Sasa mpaka kulifikia kipindi nikampigia baba simu akaniambia nisubiri huko na kuja huko Amerika tutaonana uso kwa macho. Kwa kweli baba alipofika hapo akanitumia address ambayo atafikia. Na mimi nikasema haki ya Mungu, yani mpaka kipindi baba atakuwa amefika hapo na mimi lazima nifike kwenye hilo ibada. Kwa kweli nilifika. Kwa kweli hii miguu hii nilikuwa siwezi kunyanyua. Miguu nilikuwa siwezi kunyanyua, ilikuwa ni mzito sana. Lakini namshukuru Mungu sana. Baba alinifanyia maombezi. Aliponifanyia maombezi jamani, yani mpaka sasa hivi namshukuru Mungu sana. Namshukuru Mungu sana, yani nilikuwa sifikirii kabisa hata nitafanya kazi huko Marekani. Lakini nilimshukuru Mungu sana hivi hata naweza nikatoka mbio hapa mpaka kule nje. Hapo namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu sana. Na kitu ambao ninaweza nikawaambia watu ambao mnaniangalia kwenye TV, yani tumshikilie Mungu sana. Ukimshikilia Mungu sana, ukimwekea imani, kwa kweli atakuponya. Atakuponya sana. Kwa hiyo hapa hivi nimepona kwa mchungaji Robert, hakuna mafuta wala maji. Ni kwa jina la Yesu Kristo tu. Hapa nimepata uponyaji kabisa. Kwa hiyo wale ambao wananitazama kwenye TV, naomba muweke imani kwa Mungu. Na ukiweka imani kwa Mungu, na Mungu atakutendea. Ndio hivyo kabisa. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana.
Bye.